Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wa sallallahu ala rasulillahi alamin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Fikra kila mmoja kaisoma akaipitia hapo, inasema mtoto wa nje ya ndoa je, anarithi? Kwanza watukufu katika Uislamu, mtoto wa nje ya ndoa maarufu kila mmoja anamjua, ni yule ambaye kwamba amepatikana katika maingiliano ya mwanamke na mwanamume kabla ya kufungishwa kwa ndoa au kabla ya makutano ya halali kabisa yaliyohalalishwa na Uislamu wetu. Huyo anahesabika kuwa ni mtoto ambaye kwamba kapatikana nje ya sheria. Kwa sababu ili mtoto ahesabike kuwa ni mtoto wa halali maarufu, wewe unamjua, alwaladu lilfirash. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema kuwa kitanda hakizai haramu, anasema kuwa mtoto wa halali ni yule aliyopatikana ndani ya maisha ya ndoa. La kwanza. La pili, huyu mtoto kwanza halaumiki wala hana makosa wala hana rongi. Halimuhusu kabisa alilofanya babake na mamake. Habari hizi wala hazimuhusu. Wala taziru waziratun wizra ukhra. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala mwenye dhambi hatobebeshwa dhambi ya mtu mwingine, mwenye mzigo habebeshwi mzigo wa mtu mwingine. Madamu yeye hajashiriki, yule mtoto kashiriki, hajashiriki kwa maneno wala hajashiriki kabisa, kwa yeye hahusiki. Kwa kwanza huyu mtoto jamani ni kama mtoto wa kawaida mwenzetu, jamaa yetu, tunamuozesha, tunampa kibla, anatoa hutuba, anatusalisha, vyote tunampa kwa sababu yeye hana kosa. Njooni sasa katika hilo swali au katika hiyo fikra ambayo kwamba watu wanasema kuwa jamani mtoto huyu hana mirathi. Badilisha fikra yako, weka fikra nzuri. Jamani, kwa nini sisi tunaona uzito? Kwa nini hizi fikra tusisiweke sahihi? Kwa nini tusiulize? Kwani jamani kweli ati huyu mtoto wa nje ya ndoa harithi? Kwanza lazima ujue sababu za kurithi ili apate kurithishwa. Wewe unajua sababu za kurithi mpaka kumwambia kuwa harithi? Sababu za kurithi nitakutajia moja ambayo ndio tunaikusudia sisi. Nasaba. Nasaba. Nasaba manake nini? Ujamaa, family. Sasa huyu mtoto harithi kwa sababu hana family. Lazima ufafanue hadhihi alkalima la ala itlaqiha wa inma fihi tafsil wa taqyid. Ili neno usiliachie tu kuwa harithi ukasema huyu hana mirathi. Hapana, mimi nakwambia sasa hivi fikra sahihi chukua. Mtoto wa nje ya ndoa harithi, right. Mtoto wa nje ya ndoa anarithi. Yote mawili. Anaweza akarithi, anaweza asirithi, kwa sababu huyu mtoto family yake imekatika, family moja hana. Na ili mtu aweze kurithi lazima awe na family, awe na nasaba. Huyu mtoto kakosa nasaba upande wa babani 4. Kwa hiyo hawezi kurithi wala kurithiwa upande wa huu babani kwake. Sahihi. Ikiwa umekusudia hivi kweli, babani harithi kwa sababu hana baba, hana babu mzaa baba, hana babu mzaa baba, wala hana bibi mzaa baba, wala hana ami baba mdogo, baba mkubwa, hana jamaa ubabani nasaba imekatika. Kwa huku harithi. Umamani naam, nasaba yake imethibiti, mama yake mama yake, halo yake halo yake, ndugu wa mama yake ni ndugu wa mama, kila ambaye kwamba ni jamaa wa mama yake na yeye atahesabika kuwa huyu ni jamaa yake. Kwa hiyo anarithi umamani na anarithiwa umamani, na mama yake akipata watoto wengine katika njia za kisheria, njia za halali, njia za ndoa, watapata kurithiana na watahesabika wale ni ndugu wa umamani. Mirathi yao tumezungumza, wanarithi sawa kwa sawa, mwanamke na mwanamme sawa sawa, haki sawa wanapewa. Watukufu katika Uislamu, bila shaka ushapata fikra sahihi kuwa mtoto wa nje ya ndoa harithi. Harithi wapi? Ubabani kwake. Anarithi wapi? Umamani kwake. Badilisha fikra na weka fikra sahihi inayosema kuwa mtoto wa nje ya ndoa jamani, tusimrithishe. Usimalizie sentensi hapa, malizia sentensi. Tusimrithishe ubabani kwake, tumrithishe, malizia sentensi umamani kwake. Chukua fikra. Watukufu katika Uislamu na watizamaji wa Alfatah TV Online, mwisho kabisa tuyazingatieni mambo makuu mawili. Tusitoe hukumu, tusitoe maelezo, tusitoe nasaha wala ushauri wa aina yoyote, maadamu jambo hatuna ujuzi nalo wala hatulijui asili yake lilivyo. Tuwatafute wenye elimu tuwaulize. Qur'an al-Karim, Allah anasema fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, tuwaulizeni wenye elimu ikiwa sisi hatujui.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.